Mimi pia nipo kwenye ajenda, kama niendelee kama mwenyekiti au niache, kwa sababu na maslahi, nitaongea sehemu ambayo inahusika na maslahi yangu, nitaeleza upande wangu, nitatoka ili watu wakuwe na uhuru ya kujadili. So watu naomba watulie. Hii Yanga ilikuwa kabla mimi, itakuwa baada ya mimi. Hii club ni maarufu sana na heshima yake kwenye jamii. Sio vizuri waliokuwepo waliojenga sasa hivi wanaogopa kikao. Usigope kikao. Kikao ni haki ya Yanga. Haki ya wanayanga ni kukaa ni kikao zao, lakini ukiwa mwanachama hai, kama hujalipa ada mwezi 6 kwa mfululizo, unajua katiba ya Yanga inasema ni itabidi uombe tena wanachama chako. Naomba wale ambao hawajalipa ada mwezi 6 kwa mfululizo waende kwenye tawi zao tena uombe wanachama ili uwahi kwenye kikao ya Jumapili, kwa sababu haya tunayoongea inaweza kuleta mfumo ya mabadiliko, alafu ukikosa ile nafasi ya kuongea baada ya maamuzi kutokea, alafu kila kwenye vyombo vya habari kesho yake kuongea, ni itakuwa ni kushachelewa. Kwa hayo machache, mimi naomba tutulieni na tuende kwenye vikao vyetu. Ambayo itakuwa ni Jumapili saa 3 hapa Jangwani. Tunaweka utaratibu za kuwa na ubali na kadhalika, na ulinzi pia itakuwepo ili watu waweze kuona amani. Hata ukikuwa unapinga jambo, haki yako kuja ile kikao, maana uko mwanachama hai. So wale ambao hawajalipa ada, naomba ulipe. Wale ambao mwezi 6 wamekufa kama wanachama, kwa sababu kama hawajalipa ada kwa mfululizo mwezi 6, itabidi uombe kwenye tawi yako upate kadi yako mpya. Tufanye hivyo na tuende kwenye vikao yetu na tuamulie njia bora kwa ajili ya maslahi ya Yanga, kwa ajili ya maslahi ya mtu. Tusiweke chuki zetu binafsi, upendo yetu binafsi ndani ya Yanga. Tuweke Yanga kwanza mbele, alafu tuweke maendeleo yake. Na kwenye Yanga tunasema daima mbele mwiko nyuma. Hayo machache, nashukuru nimewasumbua. Nadhani ulidhani wengine nadhani naenda kujiuzuru, sijiuzuru, bado ni mwenyekiti. Jumapili nitaamua baada ya kusikia wanachama maamuzi zake. Mimi sifukuzi mtu ambaye haistahili kufukuza. Utaratibu ya Yanga ni mwenyekiti anayo mamlaka ya kusimamisha, kupeleka kwenye kamati ya maadili wanachama. Kikao cha wanachama ndio wanayo haki ya kufukuza, sio mwenyekiti peke yake, sio dictatorship. So tunafuata utaratibu zote, wala watu wasiogope. Hata Mheshimiwa Waziri leo alivyoongea, tufuate utaratibu, ndio tunafuata utaratibu. Yeye pia kama ni Yanga tunamkaribisha achangie kwenye hoja kwenye kikao. Mheshimiwa tutamwomba asalimie, alafu aturuhusu sisi kuongea mambo yetu, lakini ni demokrasia. Kwenye demokrasia tukiachia wengi kusaidia kuamua, tutapata maamuzi sahihi. Kwa haya machache, naona nichukue masaa mawili tatu tu, nisiwapoteze muda wenu.
Gazeti lako la Amani linakuletea promotion kabambe ya Chemsha Bongo, ambapo msomaji unaweza kujishindia shilingi 500,000 kila wiki au tiketi ya ndege kwenda na kurudi Dubai na kukaa kwa siku 3. Unachotakiwa kufanya ni kununua gazeti lako la Amani kila Alhamis na kushiriki Chemsha Bongo iliyomo gazetini.